Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mulipo, pole sana kwa taifa letu la Kenya kwa kumpoteza kiongozi shujaa wa amani Raila Amolo Odinga. Quick update ni kwamba mpenzi mtazamaji, usimamizi wa JKIA umeweza kusimamisha kwa muda huduma za ndege katika uwanja wa JKIA baada ya maelfu ya wafuasi wa Raila Odinga kuingia ndani ya uwanja wa ndege. Mapema saa 3, kipindi ambapo Mheshimiwa Odinga alikuwa anawasilishwa katika taifa letu la Kenya ili kuweza kuzikwa siku ya Jumapili, maelfu ya wafuasi wake waliweza kuingia ndani ya JKIA, kitu ambacho kimeweza kulazimu ama kimeweza kulazimisha usimamizi wa JKIA kusema rasmi kwamba wamefutilia mbali huduma za kazi za ndege. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo barua imeweza kutolewa ikisema hivi: Press statement KCAA. Subject: temporary closure of JKIA, 16th October 2025. Kenya Civil Aviation Authority KCAA informs the public that operations at Jomo Kenyatta International Airport have been temporarily suspended due to an ongoing security situations following the arrival of the remains of the late Honorable Raila Odinga, former Prime Minister of Kenya. A large number of mourners gained access to restricted areas, prompting a precautionary closure or to allow security teams to restore order and ensure safety. Members of the public and travelers are advised to remain calm and avoid the airport area until further notice. Normal operations will resume once the airport is declared secure in the next 2 hours. A notam of the same has been issued. Kenya Civil Aviation Authority regrets any inconvenience and appreciates the public's understanding and cooperation. So wapenzi watazamaji, ni ujumbe ambao umeweza kutolewa na usimamizi wa uwanja wa ndege kwa sababu mapenzi ambayo wananchi wameweza kumuonyesha Mheshimiwa Odinga kipindi ambapo ameweza kuwasilishwa katika taifa letu la Kenya, mpenzi mtazamaji, ni makubwa sana. Maelfu ya wananchi, jinsi ambavyo niliweza kuonyesha kanda fulani hapa, waliweza kuingia katika uwanja wa ndege, kitu ambacho kimeweza kulazimisha sasa usimamizi huu wa uwanja wa ndege kusema kwamba wamesimamisha kitu ambacho kinaitwa huduma katika uwanja wa ndege mpaka kipindi ambapo mashabiki wa Odinga watakapoisha kutoka kwa uwanja wa ndege na hadi kipindi ambapo ile security team ambayo inasimamia wale ambao ama ile security team ambayo inachunguza na kukagua uwanja wa ndege itakaposema kwamba sasa uwanja ule uko sawa, yani uko safe. Na nielewa mpenzi mtazamaji, bado mashabiki wa Raila Odinga wanaendelea na msafara sasa hivi katika kanda ambayo nitakuwekea hapo, utaona maelfu ya wananchi ambao wanamsindikiza Bwana Odinga na wako katika barabara ya Mombasa Road. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, Raila Odinga alikuwa anapaswa kupelekwa katika bunge la kitaifa aende kupokelewa pale, lakini sasa kutokana na maelfu ya wananchi ambao wameweza kumlaki Odinga, imeweza kubidi serikali kubadilisha ratiba na kumpeleka Raila Odinga katika uwanja wa Kasarani ili maelfu ya wananchi waweze kutoshea pale.